Mwananchi, mtani wako ametoka kupoteza mchezo leo nusu fainali dhidi ya Azam mabao 2-1.
Naam.
Kuna kitu gani cha kuzungumza leo kwenye mechi hii?
Ase, ni jambo la furaha kwanza. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi mpaka saizi kuweza kuzungumza. Pia niseme tu kwa haki lillahi kwamba nina furaha iliyopitiliza. Mimi furaha yangu kuona Simba wanateseka. Yaani hiyo ni furaha yangu kubwa nikiona Simba wanapata shida. Alafu ni kitu ambacho nilikitarajia kutokana na performance ya Simba na kikosi chao. Hata ukiangalia mchezaji mmoja mmoja Simba hawako vizuri. Wamejaza mababu katika defense yao. Ukiangalia kama pale central defender wao Onyango, mtu ana miaka 40 na lakini kila siku akwambia ana miaka 28. Sasa anaenda kucheza na vijana wadogo kama kina Abdul Sop. Sasa unatarajia nini kitatokea? Mpumalanga Dube, Isa Ndala, Akamiko, watoto wenye umri mdogo kabisa. Nitegemea kabisa watataabika leo na watafungwa, na ndicho kilichotokea.
Kwa maana hiyo, kwa matokeo ambayo Simba wameyapata leo, wananchi mlikuwa mnasema mnamtamani sana mkutane naye kwenye fainali, mmemkosa sasa. Kipi sasa?
Yaani kwa hilo kiukweli tuna huzuni kubwa, yaani tuna huzuni kwa sababu tulikuwa tunawataka. Yaani kisasi ni haki. Yaani tulikuwa tunawataka na tulikuwa tunawatamani kweli kweli. Yaani tumechukia, tumefurahi kwa namna moja kwa sababu Simba akifungwa hata na timu ya mtaani tu ni furaha kubwa kwa mtu wa Yanga. Lakini ile kutukimbia tumehuzunika, na wanajua nini kinaenda kutokea mbele, ndio maana wakaamua tu wacheze vile na uwezo wao. Lakini japo pale wamecheza kumaliza uwezo, sio kwamba labda wamefungwa kwa kutukimbia sisi, hapana, uwezo wao ndio umeishia pale. Ila inshallah Mwenyezi Mungu yupo, tutakutana next season huko, wataona moto wetu.
Kitu gani ambacho unahisi Simba kimeifarisha kwenye michuano yote ambayo imeshiriki mwaka huu? Kwa sababu kwenye ligi hali sio nzuri. Yanga mna nafasi kubwa ya kuchukua. Azam Sports ndiyo hivi tena ameshatolewa. Kimataifa kule tayari hakuna issue tena. Unadhani Simba mwaka huu sehemu gani ambapo walikosea, walipoteana?
Niseme tu wamevuna walichopanda. Timu inakuwa bora kutokana na mambo mengi kidogo. Kwanza administration iwe nzuri, timu yenyewe iwe nzuri, kocha awe nzuri. Kwa hiyo lakini ukiangalia katika utawala wao naweza kusema wamemeguka. Yatoka wamefanya uchaguzi wao wa kisiasa siasa, watu 1200 inapigwa kura siku nzima kumchagua mwenyekiti, uchaguzi uliojaa ujanja ujanja. Haya matokeo tulikuwa tunayatarajia tu kwamba mwaka huu watavuna patupu, na ndio hii matokeo yake tunayaona. Pili, katika wachezaji wao wamechoka, wengi umri mkubwa, umri umeenda. Ukimwangalia Onyango, ukimwangalia Shabalala, Shomari Kapombe, ukimwangalia Saido, ukimwangalia John Bocco, yani hao wote umri wao uko juu. Alafu ni wachezaji ambao wanacheza kila siku, hakuna rotation. Yaani mtu anacheza dakika 80, 85 ndo anafanywa sabu. Sasa unaweza ukasema mtu akifanywa sabu dakika 85 anaingia mwingine, sasa utasema amefanywa sabu. Yaani unaona kabisa kwamba wamepotea, wamechoka na wazee wachezaji wao. Alafu ile kubadilisha badilisha makocha pia imewagharimu pia. Kwa hiyo wamevuna walichopanda.
Waliweza kusajili kwa dirisha dogo, Sawadogo, Baleke, Ntibazonkiza waliingia kwenye dirisha dogo la usajili. Kwenye usajili huo unahisi pia vipi hapo?
Hapo kuna 10% hapo. Sababu kama Sawadogo ni mchezaji wa kawaida mno. Wa kawaida mno. Ndio maana leo hata hilo benchi la ufundi, yani mwalimu Robertinho hamfikirii. Kwa sababu performance yake anayoonyesha uwanjani, hata ukimweka mzawa kama vile Mzamiru au tuchukie hata kama wale vijana wao walioacha kina Saidi Ndemla, wana kiwango cha juu sana kuliko yeye Sawadogo. Sasa unaenda nje unaenda kumsajili mtu kama Sawadogo. Kwanza alikaa muda mrefu tu hana timu. Injury mwili mzima. Sasa unatarajia nini? Lazima tu atapotea. Na ndio hivi tunamuona Sawadogo yupo tu leo pale anafuafua jezi za wenzie. Basi
Unataka useme kwamba Simba walifeli kwenye usajili?
vibaya mno. Yaani usajili aliobahatisha ni ule ule wa mkopo aliosaidiwa na Mazembe. Pale ndo usajili kidogo mwalipa. Labda ukiangalia na huyu mtu kama Moses Phiri, yani kwa mimi mtu wa mpira naona ni mtu sahihi walimchukua, lakini wanashindwa kumtumia. Lakini hawa wengine kina Sawadogo wamekuja tu kupoteza muda kuchukua, kwa sababu kuna watu wameingiza pale, kuna mafungu yameingia, mifuko imetuna pale. Tunaambiwa milioni 200 kumbe kachukua milioni 60. Kwa hiyo Wacha wafungwe tu, si ni furaha kwetu. Na watafungwa sana kwa usajili kama ule. Wakiendelea kusajili vile watafungwa sana. Sasa
Bado kwenye ligi, lakini bado mna michezo.
ni kweli michezo bado mitatu.
Anaweza kushangaa kakupita kachukua ubingwa.
Kwa staili ipi? Kwa staili ipi? Yaani kimahesabu sisi ni mabingwa. Timu iko vizuri. Wachezaji wana well performance. Sasa tunakosaje ubingwa? Tuna game tatu, mbili tunacheza away, moja tunacheza nyumbani. Sasa yupi wa kutusimamisha? Dodoma Jiji anakufa mapema tu. Ndani ya dakika 20 atakufa goli 2 3, shughuli imeisha, watu watacheza ball. Kule Mbeya City ndio muda wa kwenda kuonyesha mpira sasa burudani. Sio kwamba tutafungwa. Yaani muda wa kwenda kuonyesha burudani. Yaani watu wasubiri burudani kwenda kuona burudani Mbeya. Yaani tushakuwa na uhakika wachezaji wanapigiwa paredi wanapoingia, baada ya hapo mpira unaonekana. Kwa sababu tushakuwa mabingwa kipindi hicho. Hakuna kutuzuia. Tunaona tu kwenye mitandao anajifariji msemaji wao yule Ahmed Ali anaposti kwamba Yanga watafungwa game moja, game mbili watatoa sare na wao watashinda mechi zao zote. Tutakuwa na same points kwamba sisi na 70 watapata 73 na wao 73, then watalinganisha magoli ya kufunga na kufungwa, wao wako juu watachukua ubingwa. Lakini ni kuwapa moyo tu mashabiki wao, kitu ambacho hakipo na ndoto za mchana.
Lakini kwenye mpira inawezekana.
Ni kweli, lakini sio kwa Yanga hii. Yanga hii tamu ndugu yangu, zaidi ya kisheti. Yaani unatokea wapi kwa mfano? Tuko vizuri. Wewe unaona kule screen protector yuko golini. Aanze nani namba 2? Shomari Kibwana, Juma Shabani. Namba 3 aanze nani? Shomari Kibwana au Malisa? Tuna machaguo, yani timu inafanya rotation na hatulalamiki kusema kwa nini mwalimu kamweka huyu nje. Wenzetu akiwekwa Chama nje basi huku maandamano nje. Tunafungwa na mwekaji Chama nje. Sasa timu mchezaji mmoja, haya akiumwa, akipata injury, akifa, timu haiwezi kucheza. Sisi timu yetu yoyote anacheza na kiwango kile kile. Kwa hiyo na imani kabisa yani au Dodoma Jiji ala kusema ile first 11 ikae nje. Mzinze anaitwa Waridi yule shekhe ustadhi maalim wa sasa hivi. Tangulia pale namba 9 Baka chukua hapa, maliza libero. Muona bwana pale Jobu, huku Shomari Kibwana. Shomari Kibwana achukue namba 2, 3 acheze Faridi Musa ambaye mtu sio namba yake, sema kutokana na yule ni kiraka anacheza namba yoyote ile. Tunapata matokeo.
Mchezaji gani wa Simba ambaye unatamani zaidi hata angekuwepo Yanga hapa? Kila ukiangalia unaona da, huyu mchezaji huyu natamani kweli tungekuwa naye.
Kiukweli kabisa namtamani mtu kama angekuwa katika ubora wake kabisa, yule Moses Phiri aje kusaidia pale. Najua yule anacheza wingi zote zile anacheza.
Sio Baleke.
Bareki najua atakuja kumroga tu yule Haaland wetu wa Tanzania.
Sio Onyango.
Huyo sasa atacheza namba gani?
Hamtaki Saido arudi?
Kila kitu kaka, kila kazi na umri. Kila kazi na umri. Sasa unanitajia wazee watacheza namba ya nani? Matokeo atakuja kufanya ushirikina tu. Kuroga watoto wadogo wasicheze, wanaonekana performance yao mbovu, injury kila siku, turudi shida zile za mwaka juzi au mwaka majuzi. Sasa huko sisi tumeshatoka. Kila kazi na umri. Sisi tunaangalia timu yetu. Dickson Job, Baka, Nondo, Bakari mwenyewe timu kapteni. Umeona bwana, ukimwangalia Shomari Kibwana, ukimwangalia Morocco, umri wao unaruhusu kucheza. Sasa unatuletea wazee watacheza namba ya nani? Nikuulize wewe ndugu mwandishi, atacheza namba ya nani hapa Onyango mfano?
Sasa
Nimweke Baka nje, nimweke Nondo nje, nimweke Dickson Job.
hivyo unahisi kwamba kwa mfano ukiingia fainali na Azam, nadhani unaweza kupata matokeo?
Mapema sana.
Azam ambaye ana hasira utakumfunga mechi ya ligi.
Mapema sana, mapema sana. Kwanza afadhali tungekutana nusu finali, huenda angebahatisha. Huenda angebahatisha. Lakini sio finali. Yanga katika finali wanakuwa wabaya sana. Na hasa ukicheza na timu kama hizi jeuri jeuri hizi kama Azam. Tunapiga wale mapema. Coast mwaka jana walijitahidi, walifika 120, tukapiga mikwaju ya penalty tukawafunga. Lakini hawa hawafiki huko, kama tutabahatika kutoboa kwa sababu bado hatujacheza, lakini tuna imani tutaingia. Tuna imani kabisa 100% au 98% tutaingia. Tunampasua Azam mapema. Kama ilivyoisha mechi yao kule Nangwanda sijaona dakika 90, basi na finali itaisha hivyo mwaka huu.
Bwana mwananchi, shukrani.
Asante sana.